Watanzania tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika kadhia hii ya corona, tuwe ni waje wa shukurani kwa hapa alipotufikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumshukuru kiongozi wetu wa nchi Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya 16, Suratul Nahli, aya ya 114, washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun, shukuruni nyinyi waja neema za Mwenyezi Mungu mkiwa nyinyi yeye Mungu peke yake ndiye mnaye muabudu. Aya hii inatufundisha kushukuru neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, akiwakumbusha wenzetu atuambia na sisi, wa ita'adhana rabbukum, kumbukeni wakati alipotangaza Bwana wenu, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru neema za Mwenyezi Mungu nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkikataa kushukuru hakika adhabu yangu mimi Mola wenu ni kubwa. Hiyo ni sura ya 14, Surat Ibrahim, aya ya 7. Kushukuru ni jambo kubwa sana. Hata wenzetu wale jamaa za Daud waambiwa i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. I'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadiy shakur, fanyeni kazi enyi watu wa Daud kwa kushukuru, lakini pia mfahamu kwamba ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa kushukuru ni neema kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa aliyotufanyia, kwa hisani kubwa aliyotufanyia katika kutulindia afya zetu katika mtihani mzito huu wa maradhi ya corona. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 sana, kwa sababu kushukuru neema za Mwenyezi Mungu hiyo ni ibada. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia atahaddathu bi ni'matillahi shukrun, kuzungumza neema za Mwenyezi Mungu ambazo mmeneemeshwa ni kushukuru, watarkuha kufrun, na kuacha kuzungumza neema ni kukataa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesheni. Waman la yashkuru qalila la yashkuru alkathir, na ambaye hashukuru kichache hashukuru kingi. Waman la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, na ambaye hawashukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu kila Mtanzania akae chini amshukuru Mwenyezi Mungu, amwambie Mungu, Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sisi kwa neema yako katika mtihani huu wa corona. Umetuvusha katika mfumo ambao sivyo ulivyowavusha wenzetu. Sisi umetufanyia wepesi. Tunakushukuru Mola wetu kwa fadhila zako, kwa ukarimu wako, kwa hisani yako, namna ulivyotuvusha katika mtihani huu wa corona. Lakini tumefundishwa na hii hadithi, waman la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, ambaye hashukuru watu hamshukuru Mungu. Lam yashkurillaha man lam yashkuri nnasa, hajamshukuru Mungu sawa sawa yule ambaye hashukuru watu. Kwa mnasaba huo sasa tumshukuru sana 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 Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru sana sana sana. Kwa nini tumshukuru? Kwanza tumshukuru, wenzetu wengi huko nje viongozi wao hawakuwaelekeza raia wao kwa Mungu. Sisi rais wetu ametuelekeza kwamba katika jambo hili tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ametuambia kwamba tuelekee kwa Mungu kwa kumuomba Mungu na tumtegemee yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuna imani kubwa kwamba tukimtegemea Mungu hakuna litakaloshindwa. Watu imefikia mahali wanaogopa hata kwenda msikitini kumwomba Mola wao, wakifikiri watapata korona.
Rais Magufuli akatuachia misikiti yetu iwe wazi, akatuachia majumba ya ibada yawe wazi, na akasema watu waende wakamlilie Mungu huko, wakamuombe Mungu huko. Huu ni wakati mkubwa wenye mnasaba mkubwa na muhimu mkubwa wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani, kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli.
Kile kitendo cha kutuachia sisi misikiti ikawa wazi, majumba ya ibada yakawa wazi, watu wakaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini tumshukuru zaidi pale rais alipotuelekeza kwa Mungu, tumtegemee Mungu, na akatamka wazi Mheshimiwa Rais, tulianza na Mungu na nina hakika tuna imani za kwamba Mungu ndiye atakaye tusaidia.
Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu.
Kile kitendo cha kwamba tumeanza na Mungu, tuko na Mungu, tutamaliza na Mungu, tumshukuru sana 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 rais wetu. Rais Magufuli alitamka maneno yale ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhana kwa nia safi, kutoka moyoni, kwa kauli thabit, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuvusha salama. Na pia Rais Magufuli akatupa siku tatu. Siku tatu hizi tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah alipoturuzuku nafuu akatuambia tena tumuelekee Mungu kwa siku tatu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotuneemesha, kwa fadhila aliyotupa ya kupata afya na kuwa salama katika mtihani huu wa maradhi ya korona.
Viongozi wote wa dini mbalimbali, niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania, angalau tutumie siku tatu za, na Mungu amejibu na Mungu ametusikia.
Kila ambapo sisi Watanzania tulipata athari ya maradhi ya korona, tukumbuke wenzetu wengine walipatwa na athari kubwa zaidi, kwa mamia zaidi, kwa maelfu zaidi. Sisi alhamdulillahi rabbil alamin tumepata athari ndogo sana, lakini kwa nini? Kwa sababu ya mtawala wetu ameamua kumuelekea Mwenyezi Mungu, kumuelekea kwa dhati, na akatuambia na sie tumuelekee Mwenyezi Mungu, kumuelekea kwa dhati. Kwa jambo hili tumshukuru sana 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 Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na yoyote mwenye kumuelekea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni tosha yake. Kwa ajili hiyo sasa, Watanzania kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuvusha salama kwenye mtihani wa korona, lakini tumshukuru rais wetu pia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, namna alivyotuelekeza, namna alivyotutuliza, namna alivyotuondoa wasiwasi, namna ambavyo hakutufungia misikiti. Kuna wenzetu nyinyi watazamaji wangu mmewaona safari hii wameswali swala za Idi vyumbani mwao. Sisi alhamdulillah tumeswali swala za Idi misikitini. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru mja wako Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye umemuelekeza kwamba hawa waja wangu waelekee katika nyumba waniabudu mie na mie nitaondoa mtihani huu. Tunakushukuru Allah, tunakushukuru John Pombe Magufuli na tunashukuru serikali yako nzima, waziri wako wa afya, vyombo vyako vya ulinzi na usalama, tunavishukuru vyote na tunakushukuru Allah kwa kutuvusha salama. Wallahu waliyu tawfiq.